Tengeneza.
Ndio.
Hiyo iko hapo Kayole hapo hiyo nitakwambia.
Ndio.
Sasa tuambie publicly, unaweza tuambia ni politician mgani ambaye anapotosha Wakenya kulingana na kura za 2027? Publicly, can you confidently say that this politician anapotosha Wakenya?
Tunajua ni nani anapotosha Wakenya.
Can you publicly name?
Si ni Rais Ruto, kwa sababu yale mambo yote ambayo alisema atafanya bado hajafanya.
Okay.
Ndio.
Thank you. Sasa wewe unakuanga kwa bunge.
Ndio.
Kwa hii bunge yetu kwa kweli ina represent Wakenya au imekuwa just a very comfortable place and a very executive place?
Ile bunge naye saizi imeharibika.
Ehe.
Wakenya wachague wabunge ambao wanajua wanaweza wafanyia kazi. Ile bunge iko imechukuliwa na executive, inakuwa manipulated kutoka kule juu na vyama, so bunge imetekwa nyara. Bunge saizi haitengenezi, haifanyi yale mambo inafaa wafanye. Bunge inafaa iwe independent na bunge inafaa ifanyie Wakenya kazi, sio viongozi wenye wako juu yao.
Okay.
Ndio.
Kunalo jambo ambalo tulikuwa tunajadiliana hapa kuhusu trust na lack of confidence, na tukaongea juu ya institutions tatu, tukaongea juu ya presidency, judiciary and IEBC.
Yes.
Kulingana na wewe, kwa hizo three bodies, ni wapi ambapo unasikia hapa trust imeisha kabisa?
Hizi bodi zote unaona trust imepungua sana. Kwa executive ikiongozwa na rais, walipromise watu vitu hawakufanya. Umejua ukishaanza kupromise na ufanyi, promise after promise na kazi haifanywi, trust inapungua. Parliament walikuwa entrusted wawe independent na watengeneze sheria na wa keep oversight kwa executive na judiciary. Na parliament yenyewe saizi imetekwa nyara, trust imepungua. Judiciary pale kuna decision zingine zenye utasikia wana make hapa na pale yenye pia Wakenya wanasema hawaridhiki nazo. Hiyo pia trust inapungua kidogo, lakini judiciary pia wamejaribu, wana improve sana siku hizi, isipokuwa tu mambo ya kisiasa ndio sijui nini naingilianga kama pale kwa kama presidential petition, but utaona saizi judiciary inajaribu kusukuma sana.
Okay.
Ndio.
Okay. Asante. Swali langu
Ulisema mambo ya barabara, niulize hiyo.
hiyo nitakuuliza.
Ndio.
Hiyo ndio iko pale mwisho kidogo. Iko pale mwisho kidogo. Kuna barabara iko pale Kayole, ukiingia Kayole AIPC hapo.
Ndio.
Kuna shimo kubwa sana hapo, mheshimiwa.
Hiyo ni Embakasi Central.
Ulitengeneza? Oh, huko ni Central.
Hiyo ni Embakasi Central.
Sio kwako.
Kwangu ni Soweto, Lower Savannah Ward.
Kwako ni Soweto.
Ukiangalia pale Lower Savannah Ward, ukiangalia kutoka pale stage 17 kwenda mpaka Masimba, barabara imetengenezwa. Nataka kuambia hiyo area yenye unasema kutoka stage 17 mpaka Masimba barabara ni safi. Kutoka Masimba mpaka Bicenter barabara ni safi. Kutoka pale stage 17 mpaka Soweto Bridge barabara ni safi. Hiyo ndio area yenye imepakana na Kayole. Kayole is in Embakasi Central. Hii ni Embakasi East constituency. In Embakasi East constituency nimetengeneza 88 roads tarmacked, yote imeisha. Every school nimenunulia basi. Every school nimejenga madarasa. In every school nimejenga Every school in Embakasi East nimejenga madarasa, nimeongeza madarasa.
Every school.
Nimejenga new primary school in Mihango inaitwa Gikabu Primary School. Nimejenga Donholm Secondary School. Saizi venye tunaongea na wewe Tasia Primary School inajengwa. Venye tunaongea na wewe GSU Primary School inajengwa. Every school pale wanapata mabursaries. Na mabasari zangu by the way, hata constituents wengine pia wanakujanga wamepanga line na wapatia, kwa sababu mzazi, mtoto ni mtoto, na mzazi akikuja kuuliza basari unamsaidia. Pale Embakasi tumetengeneza, tumechimba 28 boreholes yenye kupeana maji, na pia tumeweka pale water reservoir pale Embakasi Garrison ina supply maji Embakasi East mzima. Pale Embakasi pia kuna makampuni ambayo tunaombea watu kazi kama Coca-Cola, Kemsa, Airport, wanatupatianga makazi containers, tunapatia watu kazi pale, vijana yetu wa mama, na kuna kazi za wazee pia. Table banking tumefungulia wamama pale. Saizi kuna table banking the highest amount, kuna around 8 million yenye wamama wanakopesha pesa, wanarudisha, wanafanya biashara. Sasa tunajaribu pale.
Good, thank you.
Ndio.
Kunalo jambo ambalo unaweza sema at the national level umepeana Jawabu au solution?
Mimi hupeana solution kila siku at the national level.
Which is that one outstanding one?
Kitu ya kwanza ukiangalia pale bungeni, nikiongea mambo ya legislation, kuna bill inapitishwa sahi inaitwa Kenya School of Law Amendment Bill. Hii bill inasema ya kwamba watoto wetu ambayo hawakufaulu kuingia kwenye university wakaingia na mambo ya diploma. Hao watoto wetu walienda wakafanya diploma kisha wakafanya degree, wengine pia wakafanya masters. Unaambiwa ya kwamba watoto hawezi kuwa mawakili, hawezi enda Kenya School of Law kwa sababu hawakupata B plain in English or in Kiswahili kwa KCSE. Hiyo ni kudhulumu hawa watoto wetu. So nimeleta bill ina scrap hiyo off kusema ya kwamba bora uko na degree kwa any university in Kenya unaweza ingia Kenya School of Law. Nyingine ni kuna hii bill yenye nimeleta pale muhimu sana, inasema ya kwamba kama ushafungwa kwa petty offenses, misdemeanors, tuseme umeshikwa na kanjo, umeenda maandamano kama hizi za juzi, umeshikwa, umewekewa makesi, tuseme mambo ya assault umeshikwa, tuseme hizi touting umeshikwa, hizi makamagira umeshikwa, hizo petty offenses unapata mtu anaserve huko 6 months, 1 year. Akishatoka, ukienda kutafuta certificate of good conduct unapewa. Ukienda kutafuta kazi unaenda kutafuta certificate of good conduct. Certificate of good conduct inaandika hizo criminal offenses yenye ulicommit. Ukienda kutafuta kazi hautapewa kazi. Si ni kweli? So nimeleta bill ya ku scrap off hizo criminal records. Nimewachana nayo mambo ya sexual offenses, hiyo iwezi tolewa. Capital offenses kama murder, kama treason, capital offenses kama robbery with violence, hizo ni mambo yenye haitaguzwa. Lakini hizi zingine ukisha serve, wacha criminal record yako itolewe kwa sababu umeshakuwa punished already. Ndio. So hizo ni national issues. Another national issue, ulikuwa unaona mimi mwenyewe kila mwaka mimi nasomesha class 8 na revise now. Class 8 students wako 1 million every year na form 4 students wako 1 million every year. Unapata mimi mwenyewe from 2020 to 2026, hii nyingine pia naenda kufanya around October to 2026, hizo ni around 8 years.
8 years.
Si ni kweli? Ni 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7 years.
7 years.
Hizo 7 years katika kila familia kuna an average of 3 people. Father, mother, child, ama father, children, mother, children, 3 people. Ukipiga 3 times 7 years, hiyo ni 21 million. Times 7 million, because hizo ni every year ni 1 million. So ni 7 million students wenye wana benefit. Times 3 ni 21 million. So unaona hawa watoto wetu tunawasomesha every year. Hiyo ni a national issue. Nikiongea mambo ya corruption, mambo ya ukosefu ya kazi, these are national issues. High cost of living, hiyo ni mambo ya national issues. Overtaxation, national issues.
Thank you. Kunayo bill yenye iko bunge yenye inapendekeza kuwe na public participation, and if the person is supposed to carry out the public participation does not, analipa 500,000 as penalty. And according to what is happening in the parliament, it is like it's you people, you are trying to water down this thing of public participation. What is your take on this bill, participation bill 2025 ya mmoja from Rariendas?
Umejua Raphael, Raphael, public participation, ili tufanye kazi lazima tusikize views ya wananchi. Mwananchi ndiye anajua penye shida yake iko. Kama shida ni barabara, kama shida ni maji, kama shida ni high cost of living yenye inafaa iwe solved na kureduce prices of goods and services, kama shida ni unemployment, kama shida ni overtaxation, kama shida ni mambo ya development katika area, ni mwananchi ndiye anajua. Hizi views inafaa tuende kwa wananchi, watuambie ni nini ni shida yao. Usiende mahali kuna mashule 200 alafu unasema unataka kujenga shule, kumbe shida ni hospitali ama shida ni barabara.
Hospitali. So you support public participation.
100%. Wacha wananchi waseme shida zao iwe captured ndio ifanywe.
We are almost done. Babu Owino.
Ndio.
Wewe wakati unang'ang'ania hichi kiti cha gavana wa Nairobi 2027, na sasa umekalia kiti cha MP wa Embakasi West. Sasa wewe unajaribu kujiposition au Uko na nia nzuri kwa Wakenya.
Unajua Raphael, wewe mwenyewe kwa hii redio yako ulikuwa umetangaza ya kwamba Babu Owino ni the best member of parliament in Kenya kulingana na utafiti ya Infotrack. Wewe mwenyewe, si ni kweli?
I did it.
Kutoka kwa magazeti, wewe mwenyewe kutoka kwa reports.
Yes, I did it. Yes, I did it personally. I did it.
Inakuonyesha kwamba Babu Owino anafanya kazi nzuri. Inamaanisha kwamba Babu Owino akipewa ugavana atafanya kazi nzuri. Unakumbuka ile story ya a master and his three servants katika Biblia? A master alitoka akaenda kukuwa crowned a king. Before aende akaita servants wake watatu. Wa kwanza akapatia hela 4, ya pili akapatia 2 na watatu akapatia 1. Aliporudi akawauliza, zile hela nilikupatia, niliwapatia, mlizifanyaje? Wa kwanza akasema, mimi zile 4 ulinipatia nilienda nika invest nikatoa 8. Akapewa 8 cities to manage. Wa pili akasema, zile 2 ulinipa nikatoa, niliinvest ikatoka 4. Akapewa 4 cities to manage. Watatu akasema, master, nilikuwa nakujua na nilijua ujeuri yako, nilijua ya kwamba utakuja ulize pesa yako. Nilichimba shimo nikaiweka chini, ndio hii nimeitoa, ichukue. Ndiposa Yesu alisema kwamba alikuwa anaitumia kama parable. Alisema ya kwamba ile kidogo uko nayo kama hujaitumia vizuri itachukuliwa wapatie kwa yule ambaye ako na mingi. Ile kidogo yenye nilipewa ya Embakasi Mashariki nimeifanya nayo kazi vizuri, nimeinvest, nimekuwa the best member of parliament bila hata shida ya corruption, hujaisikia kwa Auditor General ama mahali popote. Ile kidogo yenye tulifanya Embakasi Mashariki, wana Nairobi wataniamini, waseme sasa Babu ndio hii kubwa, manage hii Nairobi. Na Nairobi tuta manage, tusaidie watu jinsi ambavyo nimesema. Shida ya Nairobi ni mambo ya takataka, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya bursaries kwa watoto wetu, mambo ya ukosefu ya madawa katika hospitali, mambo ya kazi. Hizo ni shida ya wana Nairobi.
Thank you. Tulikuwa na gavana mmoja ambaye alikuwa ameketi hapo, gavana wa Murang'a anaitwa Irungu Kang'ata.
Ndio.
Akatuambia ya kwamba Linda Mwananchi ni kundi la vurugu. Akatuambia it's a pressure group.
Ndio.
Pressure group. What is your take on Linda Mwananchi? I'm almost done.
Kwanza gavana wa Murang'a ni rafiki yangu sana. Ameniita function zake zote kwa sababu tumeanza naye katika kule university, alikuwa mbele yangu sana.
Sio vurugu, let me correct. Vugu vugu.
Vuguvugu.
Vugu vugu, pressure, pressure. Vurugu ni it's very different.
Vita.
Vurugu ni vita, Vugu vugu ni pressure group.
Fujo. Pressure group.
Ha, ha, ha.
So Kang'ata ni mtu wangu na rafiki yangu sana.
Hiyo.
Na yeye ni mwana Linda Mwananchi. Linda Mwananchi kazi yake ni kukosoa serikali. Kuambia serikali, ulituambia unatupa kazi, kazi iko wapi? Ulisema unafanya hii, mbona haijafanywa? High cost of living iko juu, punguza. Overtaxation, kuna ushuru iko juu, reduce. Vijana hawana kazi, patiana kazi. Hiyo ndio kazi ya Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi.
Na Linda Mwananchi iko in opposition. Na opposition iko enshrined in the constitution.
Okay.
Ndio.
Linda Mwananchi kama kundi vugu vugu, at least I've collected and I apologize for that. Hili kundi la Linda Mwananchi tumekuwa tu tukiwaona mle The Nation.
Ndio.
Are you okay? Once tuliwaona Thika.
Ndio.
Are we expecting to see you in Ukambani? Tuwaone North Eastern, tuwaone Murang'a.
Tulishaenda Ukambani, tumeenda Mombasa, uliona hiyo. Tulienda Thika, tumekuwa Nairobi, tumekuwa hapa Githurai, tunaenda Meru, tumekuwa Nyanza, tumekuwa Western, tumekuwa Nakuru. Si unakumbuka tulikuwa na rally kule Nakuru?
Yes.
Tumekuwa Nakuru. Sasa Linda Mwananchi itaenda kote, hata Ukambani tushaenda huko Ukambani.
Mshaenda.
Ndio.
Good. This is my second last question.
Ndio.
Unalo jambo ambalo unaweza sema president mwenye amekalia kiti sahi amefanya vizuri publicly bila uoga?
Hakuna ile yenye imeshika macho yangu na mawazo yangu.
Okay, thank you. Answered. That was, hiyo ni ile quick fire. Answered. Tell me, Mr. Babu Owino, Embakasi East MP. Wewe wakati sasa unapigania hili kiti, You really for change?
Hiyo inafaa nikuulize kwa sababu we mwenyewe ulitangaza ya kwamba Babu Owino is the best member of parliament in Kenya kulingana na utafiti ya Infotrack. Kwa hivyo mimi mwenyewe mimi napenda kazi. Mimi ni mwanakazi na nimefanya kazi pale Embakasi Mashariki na mimi nitafanyia watu kazi. Manake mimi ukiniambia siku ya leo, Raphael, that unahisi njaa, unalala njaa, mi nishahisi njaa, nimewahi lala njaa, najua kulala njaa ni nini. Kwa hivyo nitakuelewa. Ukiniambia mtoto wako amefukuzwa shule kwa sababu hana school fees, mimi nimewahi kosa school fees. Kwa hivyo nitakuhudumia kwa sababu mimi mwenyewe najua kukosa school fee ni nini. Hata ukiniambia mtoto wako ameshikwa, mambo ya touting, makesi zingine, mzazi haezi taka mtoto wake, watoto wanaweza kuwa unataka atokelezee kwa njia fulani na yeye pia ameingia njia fulani. Hizo ni shida ambayo inakumba wazazi wetu. Hata pale pia nimeshikwa sana, najua nitakuelewa. So ukiwa na shida yote, mimi kama kiongozi, mimi nitakuelewa kama kiongozi.
Jana kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua alitoa report ya 39 pages akiongea juu ya miaka 4 yake President Ruto, na akasema hiyo miaka 4 imeenda waste kulingana na wewe, na tukaona upande huo mwingine wa serikali, watu ambao wako kwa serikali, tukaona wakishtumu chenye Rigathi alifanya na kuidhalalisha, kuisha maneno hizo imeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati alisema hivyo, wewe utasema nini kulingana na hiyo report yenye ilitolewa na Rigathi Gachagua?
Mimi niko na Rigathi Gachagua 100%. Hizo miaka 4 ni miaka ambazo zilikulwa na nzige.
Imeia tutacheza hiyo. Bwana Francis, uko na swali ambalo ungetaka kuelekeza kwake mjumbe wa Embakasi East Babu Owino?
No, labda mbili tu. Ya kwanza, what must President Ruto do to work with Babu Owino?
Saizi it's not what must President Ruto do to work for Babu Owino. Saizi imebaki to work with, sorry, Babu Owino.
Muwork pamoja.
Saizi President Ruto yeye afanye tu yale mambo ambayo aliahidi Wakenya.
Kumaanisha hamwezi fanya kazi pamoja?
Wacha nikwambie ndugu yangu.
They say watu kwa politics change.
Umejua Babu Owino anataka kuwa governor, Ruto anataka kuwa rais. Si ni kweli? Hizo ni njia mbili tofauti.
Yes.
Ruto alipokuwa akiwania kiti cha urais alipromise wananchi vitu tofauti tofauti. Yeye afanye tu kazi yake.
Okay.
Si ni kweli?
So kuna njia, they say every man has a price.
Afanye tu kazi yake. Umejua si kila mtu anaweza nunuliwa, ndugu yangu. Na unajua vizuri Babu Owino hakuchukua pesa ya kuimpeach Rigathi Gachagua. So si kila mtu anaweza nunuliwa.
Asante.
Ndio.
The second one, eh? I see you are a young man. Kuna watu wengi sana especially Gen Z wanataka kusimama viti MCA, MP. Unaweza waambia nini? Governors, young people wenye wanajaribu
Umejua leadership, leadership ni ya watu wa young na watu wa old. Leadership haina age. Leadership is not about age, it is not about position, it is not about power, it is not about name. Leadership is about responsibility. Leadership is about courage. Leadership is about resilience. Leadership is about service to the people. MaGen Zs wasimame. Hapa duniani tumekuwa na watu wamekuwa rais at 32 years old, Fidel Castro in Cuba. At 28 years old tulikuwa na Gaddafi in Libya. At around 29 years old, huyu Museveni ambaye anasumbua sahi alikuwa rais at around 29 years old. Leadership, watu wamekuwa leaders at very young age. Traore in Burkina Faso 32. Huko tena Burkina Faso at 33 years old kulikuwa na Thomas Sankara. So we are late. Gen Z usiangalie age.
Okay, asante sana. Jambo, your last words to Mkenya na muthikiriria wa gukena.
Asante sana kwa Wakenya wote
And Nairobian.
na wana Nairobi na Wakenya wote.
Yes.
Najua kila siku mnaamka na changamoto tofauti tofauti, mnaamka na mashida tofauti tofauti. Kama Mkenya, mama anaamka asubuhi anaenda kuuza mboga yake, baba anaamka asubuhi anaenda kwenye jua kali, kijana anaamka asubuhi anaenda kwa bodaboda, mama wetu wengine wanaenda kuchunia watu majani, majani chai, kahawa, wengine wanalimia watu mashamba, na wanafanya haya yote ili waweze kupata chakula, ili waweze.